Mjomba, nadhani kwa hiki ninachoenda kukiongea na kukizungumza utanielewa sana. Mimi hapa nilipo navyoniona hivi, haya mavazi yangu ninayovaa ndiyo mavazi ambayo nilishachaguliwa na mizimu. Sitakii kuvua kabisa mavazi haya, na endapo nitavua mavazi yote haya, balaa litanikuta. Na endapo nikitokea nimevua, basi nitavua vazi mojawapo, lakini lingine litabaki ndani ya mwili. Onyo ninalokupa kwa sasa, wewe nyumbani ulishapotea. Sasa basi, nitafanya maamuzi yangu na kuenda kuomba mizimu ili nije nikurudishe katika himaya yangu ya nyumbani. Jinsi unavyotembea hivi na kuonea huruma, sio kwamba sikuhurumii, na kuhurumia sana mjomba wangu, lakini kuwa na subira, wakati unakuja, tumaini utalipata la kurejea nyumbani. Hivyo basi, kinachotakiwa kufanya, hautakiwi kugeuka nyuma katika safari zako. Unapokuwa katika safari zako, kumbuka kuangalia mbele tu, nyuma ni mwiko. Mara baada ya kugeuka nyuma, basi balaa zito litakukuta na hautoweza kurejea nyumbani tena. Na imani umenielewa. Sasa basi, mimi hapa nitaondoka, lakini nitaondoka na wewe nikuache njiani, maana sikubaliwi kukuweka katika himaya ya nyumbani kwa sasa. Tunaweza tukaenda.
Najua unatamani kupona na urudi katika hali yako ya kawaida, lakini ni muda tu tunausubiri mpaka sasa. Muda ukifika utakuwa sawa. Hata mimi natamani muda ufike, lakini itagharimu kuchukua angalau kipande cha muda.
Au niende kwa huyo mzee nikalete shida zangu hapo. Haya matatizo yangu haya. Tuliza sana. Nikalete shida kwa mzee hapo.
Na wewe hapa?
Mavumba nimemkuta.
Mavumba? Mavumba hayupo. Ulikuwa na shida naye gani?
Sasa basi, muda atakaporudi uje umwambie nilikuwa nimekuja. Muda umeshakwisha kwisha, sawa?
Mavumba? Mavumba wanamuulizia kazi gani? Afu muda gani wanaozungumzia huo?
Mjomba, hii ndiyo sehemu salama ya kukuacha katika njia panda. Utachagua njia utakayoamua kupita, kama ni kaskazini, kama ni magharibi, mashariki ama kusini. Mimi msaada wangu umeishia hapa kwa siku ya leo. Unaweza ukaamka na ukaenda safari zako. Mimi naondoka.
Karibu.
Asante.
Nimekuona na nimekutazama ni jinsi gani ulikuwa unafikiria kufika hapa. Kwa kuwa umekwisha fika, hakuna budi kuendelea kinachofuata. Najua unafikiria ni mengi, mangapi yanakusubutu kukusogelea. Usiwe na hofu, ninaweza kukusaidia, lau hata kama sio sasa, ni kwa nafasi ijayo.
Nahitaji msaada wako. Amani niweze kusaidia matatizo nilionayo.
Imani yako ni thabiti na unachokiamini ni sawa kabisa. Uwezo wa kukusaidia upo, lakini matatizo yako ni makubwa na huu sio muda sahihi wa kuyatibia. Unasumbuliwa, hayo maradhi siyo ya kawaida. Umehangaika sana, mmehangaika sana kutafuta angalau mngelipata msaada. Sio rahisi. Ngoja nikwambie kitu. Ufunguo wa kila kitu ni wewe, na wewe unaweza kufanikisha kila kitu. Na hicho kinachokusumbua ni uamuzi wako sasa. Ukubali kukichukua au kukikataa kabisa, na maisha yako pindi ambapo utakikataa yatakuwa kama hayo ambayo yapo sasa. Imani yako Ndiyo uponyaji wako. Kwa sasa muda sio sahihi. Unaweza ukaenda na utarudi hapa siku nyingine.
Wewe hapo tena. Si umenikuta pale naosha vyombo? Ndani umeingia saa ngapi? Kumbe we ni mchawi eti? Jamani, afu unaloga mchana. Mungu wangu. Yaani wewe sikiliza wewe. Usizanie na kuogopa na uchawi wako. Yaani mara nyingine nikikukuta unakuja kuloga kwangu mchana kweupe hivi, nitakujazia watu. Yaani kwanza unajiaminije kuja kuloga mchana kweupe? Yaani umenikuta naosha vyombo muda hata hujaisha hata kidogo nakukuta tena ndani. Haya, unatafuta nini? Nakuuliza unatafuta nini? We kaka wewe, yaani kijana mdogo hivyo unajishughulisha na uchawi kweli? Mimi nitokea au nikujazie watu? Jamani. Ama kweli.
Fred, nenda na usisahau kurejea hapa. Kama utakaidi, unaweza ukakaidiwa na yatakuwa mwisho mbaya kwako, yatakuandama.
Kinachowashitueni nini hapo nyie? Bila shaka mmeona. Hivyo mnavyoteseka ndivyo mnapaswa muwe hivyo. Ni kwa sababu hamtaki kuchagua. Sasa nawauliza, mnachukua mikoba au hamchukui? Bila shaka mnaona. Na hivyo ndivyo mlivyotaraji kuwa hivyo. Sasa sikieni. Mtapokea mikoba au hamchukui?
Dada.
Hapana.
Sasa basi, endapo hamtapokea mikoba hii, mmoja wenu atakufa.
Dada, nishakwambia hii imeshakuwa kazi nzito. Kubali yaishe, kabebe mikoba.
Nikabeba mikoba? Siwezi kubeba mikoba kwa sababu ile jukumu uliachiwa wewe. Na bibi alikuachia wewe kwa sababu wewe ndo mtoto wa kiume, msimamizi wa hapa nyumbani. Wewe ndo unatakiwa ubebe hiyo mikoba.
Hivi binamu, si nishakwambia mara kibao mambo yako ya kuwa unaomba omba unachokiomba hapo. Hivyo si nishakwambia uache. Uone kiasi gani unapokuwa anakusumbua haya mambo. Kila siku hali yako inaendelea kuwa mbaya. Kwa hiyo nataka kila siku mimi niendelee kuwa naishi hapa na wewe, niendelee tu kukuangalia. Nimeshakuzuia, achana na maombi unayoyaomba. Maombi yenyewe hata sioni kama yanakusaidia chochote. Kwanza unaomba nini yani? Yaani kuna watu wengine mnapenda tu kuishi maisha ya mateso.
Binamu, haya maisha ninayoishi kwa sasa sio kama mimi nimependa. Hata mimi natamani, japo ningeliweza kuona, ningeliweza kutoka katika kiti, huenda ningeondokana na hii dhalma ya kuwa nafanya maombi. Kumbuka, bila kufanya hivi inaweza ikagharimu mpaka uhai wangu. Inanilazimu kufanya hivi ili niendelee kuwa hai. Na kitu ambacho wewe unatakiwa kujua kuhusiana na mimi, mimi siko tayari nisimame wakati wengine wanateseka, ila nitakuwa tayari kuanguka huku wengine wakifurahi. Hii ndiyo maana niko hapa katika hiki kiti. Alafu kuhusu swala la wewe kunichoka, sidhani hata wewe kuwepo hapa ni usalama wako tosha. Tambua kabisa, endapo utatoka kinyume na ninavyotaka mimi, huenda kuna makubwa yanaweza yakakukuta. Hivyo basi, kuwa makini na uniache kwa ninachokifanya. Au uko tayari kuniona nateketea?
Ubebi mikoba? Haubebi?
Ndiyo, sichukui.
Okay. Sasa wewe unataka wewe upotee.
Kwanza mimi nashangaa, mimi nateseka kwa nini? Na wakati hivyo vitu vyote uliachiwa wewe. Wewe ndo mtoto wa kiume. Wewe ndo unatakiwa kuwa msimamizi. Na wewe ndio ambaye unaweza kubeba jukumu lote. Haijalishi kama ingekuwa ni mali za hapa nyumbani, ungekuwa umeambiwa ubebe. Sidhani kama hata ungenishirikisha, lakini mwisho wa siku.
Sasa naona bado mnaendelea kubishana, si ndio? Sasa mimi naondoka. Na kitakachotokea, mmoja wenu atakufa kama mtokubali kulisi hizo mikoba.
Nisikize kiongozi, ni kwamba sisi bado ni watoto wadogo sana.
Kama mnajua ninyi ni watoto wadogo, basi njoni mlisi mikoba.
Dada, mimi siwezi vita. Kama wewe umekataa kulisi mikoba, kiukweli mimi kwenye hili mimi sitashiriki na nitakuacha peke yako.
Wewe ni mjinga sana kaka. Wewe ulikabidhiwa wewe hiyo mikoba. Sema tu kwa sababu bibi alitangulia mbele za haki pasipo kukukabidhi, lakini wewe ndio ulikabidhiwa. Unatakiwa ukachukue hiyo mikoba ili kusudi tuwe na amani humu ndani. Kila siku tunateseka, hatuna amani. Mateso kila siku. Nimechoka mimi kaka.